Baraza la Vijana Shehia Masingini limeanza tarehe 7 mwezi wa pili mnamo 2021 likiwa na wanachama 20, na hadi sasa baraza letu la vijana lina wanachama 40. Walioko mbele yako ni wanachama ambao wanajishughulisha na kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo ikiwemo mradi wa taka katika shehia yetu hii ya Masingini. Tumefanikiwa kuunda kikundi chetu ambacho kinaitwa Vijana na Maendeleo, na tumeendelea kwa kufanya mambo mengi sana kama vile mapishi mbalimbali. Pia katika baraza letu tunapokea oda za aina zote ikiwemo oda za maharusini, mikutano mbalimbali, mahafali mbalimbali na kadhalika. Tunachora maharusi, tunashona nguo za kike kila design, tunatengeneza sabuni, scrub na hina na kadhalika.
Kampeni ya Amka Kijana ni kampeni ambayo imezinduliwa tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2022. Lengo lake ni kuhamasisha vijana, lakini kuamsha vijana na kutoa taarifa kwa vijana juu ya fursa zilizokuwepo au zilizoandaliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, ikiwemo vijana ni wananchi hao wahusika. Kupitia wizara yetu Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo inaongozwa na Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, basi tukaandaa kampeni maalum kwa kundi letu ambalo sisi tunahusika nalo, ikiwa kama ni waratibu wa maendeleo ya vijana. Wasema sisi twende kwa vijana, makundi mengine wao wataangalia nao kwa upande wao. Sisi tuwaelimishe vijana tu juu ya haya maendeleo yaliyokuwepo, hizi fursa za kiuchumi zilizokuwepo, ili kwanza vijana waweze kuelewa serikali yao inafanya nini, lakini la pili vijana waweze kushiriki na kutoa sapoti ya kutosha kwa serikali katika kutekeleza miradi hii ya kimaendeleo iliyokuwepo, lakini vile vile waweze kufaidika na miradi hii ya maendeleo iliyokuwepo. Hilo ndio lengo kubwa la hii kampeni yetu, na ndio maana kampeni hii ikazinduliwa wilaya Kaskazini B. Watu watajiuliza kwa nini mkazindua wilaya Kaskazini B? Tumezindua wilaya Kaskazini B katika kijiji cha Bumbwini, na hii kwa mkoa wa Kaskazini Unguja. Hii tumezindua Kaskazini B kwa lengo kubwa, kwa sababu kwanza kule ndo kuna miradi mikubwa ya kimkakati ambayo serikali imewekeza pesa nyingi sana katika miradi hiyo. Na miradi hiyo ni ile miradi ambayo ya bandari ambayo imesikia, bandari kubwa ya makontena, bandari kubwa ya masuala ya uvuvi, lakini bandari kubwa ya masuala ya mafuta na gesi zinatarajiwa kujengwa katika maeneo ya Kaskazini B. Sasa hii ni fursa kubwa ambayo ipo, ambayo itasaidia vijana kupata ajira kwa wakati wa ujenzi wa hizi bandari, lakini pia watapata ajira za kudumu wakati bandari zitakapoanza kufanya kazi. Na ndio maana tukasema tukaamshe au tuzindue kampeni yetu Amka Kijana katika wilaya Kaskazini B. Kwa hiyo tumezindua wilaya Kaskazini B, lakini ni kampeni ya kitaifa Unguja na Pemba, na hivi ninavyozungumza tayari takriban wilaya 6 tayari zimeshapitiwa na kampeni hii, Unguja na Pemba. Kwa hiyo kitu cha msingi sana ambacho napenda kutoa ujumbe kwenu nyinyi vijana, katika wakati ambao ni mzuri sana wa kuweza kujiinua kimaendeleo, na wakati mzuri sana wa kuweza kuutumia ambao naamini utaweza, kama tutauacha tutakuja kujijutia katika maisha yetu, ni wakati huu tuliokuwa nao. Wakati huu tuliokuwa nao kwa vijana tunasema ni wakati ambao ule ambao ulikuwa unazungumza yajayo ni neema tupu. Sasa hivi hatuzungumzi yajayo, yaliyopo ni neema tupu na yanayokuja ni neema zaidi. Sawa, eh? Yaliyopo ni neema tupu, lakini yajayo zaidi ni neema zaidi. Kwa hivyo hicho ndicho tunachozungumzia. Kwa sababu gani nikasema hivyo? Sasa hivi tumeambiwa kwamba serikali kuna mikakati na mipango mingi inaanza kutekelezwa. Mwanzoni watu walikuwa wanapiga kelele wanasema mbona mwaka mmoja ushamaliza lakini hatuoni kitu na mambo mengine kama hayo. Kwanza, na ndio maana wananchi wanashangaa. Sasa hivi wamekuwa wananchi wanashangalia mabati. Sawa? Kwa sababu ni kushangalia, kwa sababu hawajazoea kuona mabati yameenea katika at the same time katika wilaya zote, katika mikoa yote. Sawa, eh? Wamezoea kuona kwamba jengo moja linajengwa katika maeneo fulani basi wameona mabati. Lakini sasa hivi wameona kwamba majengo yanajengwa katika wilaya zote. Zinajengwa hospitali za wilaya katika wilaya almost zote. Zinajengwa hospitali za wilaya. Lakini vile vile inajengwa skuli, zinajengwa skuli katika almost mikoa yote, kuna shule zinajengwa, na katika wilaya almost wilaya zote kuna shule zinajengwa. Na ndio maana tunaanza kuona kwamba haya, yani watu wamezingirisha haya mabati yameenea katika wilaya zote, kwa sababu kutokana kuna ujenzi ambao unafanyika kwa wakati mmoja.
Na hatujazoea katika historia ya Zanzibar kuona ujenzi mkubwa wa nchi unafanyika katika hali kama hii ambayo tumeiona sasa hivi. Kwa hivyo ujue kwamba ni kasi kubwa sana ya maendeleo ambayo serikali ya awamu ya nane imeamua kuileta kwa wananchi wa Zanzibar. Sasa haya majenzi tunayaona, huu ujenzi ambao tunaona kama vijana utatusaidia vipi? Kwanza katika hii mijenzi ambayo inafanyika sasa hivi, pale pana kazi ambazo za muda mfupi, tunasema temporary work, zile kazi za vibarua. Pale kuna kazi za vibarua ambazo tunatakiwa kama vijana tusichangamkie. Kwenye hayo mabati tunayoona yamezungurushwa, kuna kazi za muda mfupi, kuna vibarua pale wanahitajika. Sawa, eh? Ukiona kuna shule manake pale kuna kazi, ukiona pana hospitali pale pana kazi, ukiona pana soko pale pana kazi ambayo vijana wanaweza kupata fursa za kuajiriwa kwa kupitia hiyo miradi ya maendeleo ambayo inayofanyika. Tumeelewana? Lakini kwa wale ambao walikuwa hawawezi kuajiriwa, basi wanaweza kujiajiri wenyewe. Kama hapa tumeona kuna vikundi vingi tayari, tumeona kwamba na tumesikia kwamba serikali imetenga takriban bilioni 81 kwa ajili ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Bilioni, sio milioni, bilioni 81 kwa ajili ya uwezeshaji wananchi kiuchumi.
Sisi ni baraza la vijana shehia hii ya Masingini, lakini ndani yake tuna kikundi kinaitwa Vijana na Maendeleo, na tunajishughulisha na shughuli mbalimbali ikiwemo kama ushonaji. Kama mkiona hichi cherehani, tunajifundisha na ushonaji wa kushona nguo. Licha ya hivyo, tunajifundisha, tunashona nguo na tunafuma pia mashuka kama unavyoyaona hapa kwenye cherehani. Na pia tuna shughuli mbalimbali nyingine za mkono ambao tunafanya sabuni hizi za michi, tunafanya sisi vijana hapa Masingini. Tunafanya hina hizi za koni kwa sababu tunao hapa twanichora na hina yenyewe tunafanya wenyewe. Na pia licha ya hivyo tuna scrub hii tunatengeneza kwa kutumia karafuu. Ni nzuri sana, inakuabua, inatoa nongo, uchafu katika mwili. Na pia tuna unga wetu huu wa mronge. Huu mronge kama huu mronge tunafanya hii dawa, mambo ya sukari, pressure, uzito pia tunafanya hivyo. Na pia hapa tuna mapishi, lakini katika risala yetu tumetaja, lakini ndo hapa hatuna. Tabidi kwa sasa hivi mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sie baraza la vijana pia vijana na maendeleo, hizo ndo shughuli zetu tunajishughulisha. Asanteni.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.